Hiki gavana wetu wa Kwale Mama Fatuma Achani, Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim, Kadhi Muhammad Mwakutwa na Kadhi Vumbi, mashekhe, maulama, maustadhi na maustadhati na wazazi wenzangu, mimi yangu leo ni furaha, furaha kubwa tena kwa mara nyingine kuja hapa kuona maendeleo ya watoto wetu katika hichi kituo cha Darul Quran. Na mimi yangu ni kuwapongeza walimu na wanafunzi na wazazi kwa ule ushirikiano ambao mko nayo, ndiposa mkaweza kutuita sisi leo hapa, na tumejionea yale tuliyoyaona, na kusema kweli yanafurahisha na yamependeza, kwa kuwa dini yetu sasa hivi sisi kama Waislamu tunaona iko na mwelekeo mzuri. Na niwashukuru sana watu wa Msambweni, hususan Msambweni location, kwa sababu tumekuwa na changamoto nyingi sana upande ule mwingine wa constituency, lakini changamoto zile hapa Msambweni hazijafika. Labda ni kwa sababu ya haya maswala ya kidini mumeyapa kipaumbele, kwa sababu wiki kama mbili nyuma hivi ama tatu, mustahiki governor na MCA na viongozi wengine walikuwa kwa hafla kama hii hapa sawasawa. Tena mwezi wa nyuma walikuwa tena Bomani. Sasa Msambweni dini mumeishikilia sawasawa, na sisi kama viongozi tutawapatia support kuhakikisha, kwa sababu hata sisi pia ni Waislamu na tuko na majukumu. Na kwa huu uongozi ambao Mungu ametujalia kupitia nyinyi, tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha haya maswala ya dini, hata sisi pia tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha yanasonga mbele. Niseme kwa hawa mahafala wetu wa siku ya leo, hongereni sana kwa ile juhudi mlioifanya. Sasa kutoka leo, kama sikosei, nyinyi ni mahafidhul Quran. Kitabu kizima cha Quran nyinyi mko nacho, mumeweza ku memorize Quran yote juzuu 30 kwenye kichwa. Mungu awahifadhi na Mungu awape maisha mema nyinyi na wale wazazi wenu. Changamoto kubwa sasa ni kwa wazazi, kwa sababu hawa kutoka leo wanatoka madrasa wanakuja nyumbani. Kwa hiyo sisi wazazi tuhakikishe hawa watoto bado tunawalea katika misingi ile ile waliokuwa nayo hapa madrasa. Tuhakikishe hawawachi kupitia Quran, kwa sababu Qurani ina tabia, ukiwacha step moja itakuacha step 5. Kwa hiyo na nyinyi mahafala nawaambia tu, mkitoka mkienda nyumbani, at least kila wakati munafanya murajaa, munapitia Qurani kuhakikisha hamusahau hii Qurani ambayo mumekaa hapa siku za kutosha kuhifadhi. Na kwa sisi wazazi wengine ambao hatujaweza kufanya jambo kama hili, hili ni jambo zuri, jambo jema, jambo ambalo ujira wake ni mkubwa sana. Kwa sababu nilisikia shekhe mmoja akisema mzazi akiweza kumhifadhisha mtoto wake, basi huyu mzazi akifa mwili wake hautawahi kuoza. Ni kweli ama si kweli mashekhe? Ni kweli eh? Haya, basi kama sisi hatutaki kuoza na kuliwa na mabuu, sisi sote tujihimize.
Tupeleke watoto wetu kuhifadhi. Sasa mimi sitaki kuongea mengi, lakini nimemsikia hapa Sheikh Reje akitoa zile changamoto za madrasa hii. Changamoto ni nyingi, lakini kwa sababu leo mama mwenyewe yuko hapa, yeye atatoa maagizo, na yeye akitoa maagizo sisi yetu ni kufata. Akisema hapa tukuje tufanye harambee, mama, sisi tuko tayari. Huo ni uamuzi wako, kwa sababu ukisema right sisi tuko right, ukisema left sisi tuko left. Na najua wewe kila wakati unatulekeza kufanya mambo mazuri kwa watu wetu. Sasa hayo nakuachia wewe mama, sisi kama watoto wako vile utatuambia sisi tutafanya, na hakika utatupa mwelekeo mzuri juu ya kuendeleza hichi kituo chetu. Basi yangu mimi nisimame hapo.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili.